Jeshi la Polisi limewakamata na kuondoka na viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Na baada ya viongozi hao kudaiwa kukaidi agizo la polisi la kutaka kutoandamana Septemba 23, mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho pamoja pia na mwanaye ambaye ni Nicole wamekamatwa muda mchache tu kabla ya kuanza maandamano. Vile vile Chadema imedai kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Tundu Lissu naye pia amekamatwa. Lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinasema jeshi la polisi limemkamata makamu mwenyekiti bara Tundu Antipas Lissu nyumbani kwake Tegeta jijini Dar es Salaam na kuondoka naye. Taarifa ambayo ilitolewa na ukurasa wa X wa Chadema ambao umeeleza jeshi la polisi limemkamata makamu mwenyekiti bara Tundu Antipas Lissu nyumbani kwake Tegeta. Msafara wa magari 11 umemchukua na kuondoka naye bila kusema wanampeleka wapi, lakini baadaye polisi walikuja kusema wamemkamata Tundu Antipas Lissu pamoja na Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe. Tundu Lissu amekamatwa muda mfupi tu baada ya yeye mwenyewe kuandika kwenye ukurasa wake wa X kwamba gari tatu za polisi zikiwa na maafisa wa polisi zipo nje ya nyumba yangu. Wamenijulisha kwamba natakiwa kupelekwa kwa RCO Kinondoni. Najiandaa kwenda. Na itakumbukwa kwamba Septemba 13, 2024 jeshi la polisi nchini lilitoa onyo kali na kupiga marufuku maandamano ambayo yalitarajiwa kufanyika tarehe 23 Septemba mwaka 2024. Bado tunaendelea kufuatilia habari hii na tutaendelea kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kuhusu maandamano ya Chadema, lakini pia vile ambavyo askari wametapakaa mjini kwa ajili ya kulinda amani ya nchi ya Tanzania. Na unachokumbushwa kufanya ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, kisha utakuwa ni mtu wa kwanza kupata update zote ambazo zitakuwa zikikufikia kupitia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.